Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get news headlines. New People's Government leaders have announced last week at Fountain Dodoma. In the Dira ya Wiki, this week let's know how students live this week at Fountain Gate Dodoma Secondary School. In sports and entertainment, St. Peter had sports tour at Fountain Gate Dodoma Schools last week. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happened inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Faraja Daniel. Welcome. New People's Government Committee has announced last week at Fountain Dodoma Pre and Primary School. Irene Yona reports more.
It was a week with aim of teaching Fountain Dodoma pupils to learn democracy practical through new pupils government election. New elected after swearing process shared exactly they are going to do during their leadership time.
My name is Hafsa Tamim Saif. I am in class 5 Cheetah. I am very proudly to be a head prefect, and I will make sure that all prefects treat our fellow pupils in a good way and in a humility and fairly. And I'll make sure that I will unite all teachers and pupils to any events that occur in the school, and I'll make sure that the environmental prefects assist with me to make sure the environment is clean. Thank you all pupils and teachers for choosing me to be your head prefect.
My name is Jeremiah Maningedo. I'm from grade 5 Lion. My school is called Fountain Gate Academy, Pre and Primary School. I have been chosen to be an academic prefect. I will fulfill my responsibilities are to make sure that academic performance are done perfectly. I will ensure that I will cooperate with my fellow pupils and teachers to ensure that academic performance are done perfectly. I thank my fellow pupils and teachers for electing me to be an academic prefect. I will do my best of my best to fulfill my responsibilities.
My name is Mantumo Alomari. I am from grade 5 Lion, and I have been chosen to be a general secretary in this school. I, as a general secretary, I'll do my best and make sure that all reports and notes in the pupils' meetings are written, and I'll make sure all documents are written. And also, I thank my teachers and my fellow pupils for electing me.
My name is Azalia May Mwamwile. I am in 5 Lion, and I have been chosen to be a discipline prefect in Fountain Gate Pre and Primary School. I thank all my teachers and pupils who have elected me in this position. And also, I will make sure that all pupils follow the school rules and regulations, and I will be the first one in line to make sure that they follow all the school rules and regulations. And I will also be the role model of the school rules and regulations. Thank you.
My name is Megan Anasha Kiamba. I am from Punit Rhino. I have been chosen as assistant head prefect. I'll help my pupils at our school. This is fountain of knowledge, wisdom and talents.
At Fountain Gate School, students are in position to learn different matter practical, since there is different platform to them. Irene Yona, FGA TV.
Thank you so much, Irene Yona, for the reports. Fountain Dodoma Pre and Primary School conducted parents and teachers meeting last week. Holiness Mbunda reports more.
Fountain Gate Dodoma Pre and Primary School conducted parents and teacher meeting last week to oversee the development of pupils as well as future plans. After a successful meeting, both teachers and parents shared some issues discussed in the meeting as well as the expectations.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hosea Chogo, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya Fountain Dodoma Primary Pre and Primary School. Leo tulikuwa na kikao cha wazazi ambacho mikakati madhubuti ilikuwa inaandaliwa kwa ajili ya kuandaa watoto wetu vizuri kwa ajili ya mtihani wao wa upimaji wa taifa utakaofanyika siku ya tarehe 15 mpaka tarehe 17.
Tumediscuss mambo mengi, tumeyazungumza ya kutosha, tumekubaliana mambo mengi, lakini lengo kuu ilikuwa ni kujiandaa na kuweka mikakati thabiti kwa ajili ya watoto wetu kuweza kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Sarafina Kitwana, ni mlezi wa Nahia Kinyozi. Nimekuja hapa leo, kulikuwa na kikao cha wazazi kuhusiana na wanafunzi wetu au watoto wetu wa darasa la pili kuhusiana na kwenda likizo hii ya wiki 2 wanaotakiwa wawe mapumzikoni, lakini kwa sababu ni darasa la mtihani, kwao wanatakiwa wasifunge shule, waweze kuja kwa hiki kipindi cha likizo cha wiki 2 kuweza kuja kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masomo yao kitaaluma zaidi, wapate experience kubwa kwa sababu ya kwenda kuelekea mtihani wa NECTA, ili waweze kuwezesha zaidi, wapate experience kubwa.
Kwa jina naitwa Maina Henjewele, ni mzazi wa kijana anaitwa Edison Maina Henjewele ambaye yuko grade 2, ambaye anatarajia kufanya mtihani wa taifa mwaka huu kutokulingana na mabadiliko ya sera ya elimu iliyofanyika. Kwao ni mara ya kwanza kwa mfumo mpya kuanza kufanya mtihani. Leo tumeitwa hapa kama wazazi kuja kujadiliana na walimu, kujipanga namna gani tunaweza kuwasaidia watoto hao wakafanikisha katika kufanya mitihani yao ya kitaifa. Na mjadala uliokuwa leo ni swala zima la watoto kuweza kuendelea na masomo wakiwa likizo, lakini vile vile na namna gani ambayo tutaweza kuwafikisha. Ni kwa kweli kwa sababu mabadiliko ya mtaala ni mabadiliko ya kitaifa, ni sera ya elimu. Kwa hivi ndio inaanza, na changamoto kubwa ni sisi wazazi ambao tumeanza na watoto ambao ndio kwa mara ya kwanza wanaingia katika mfumo. Lakini tuna vile vile na sisi tumepita shuleni. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa na nafasi yetu kubwa ni kuwasaidia watoto kwa sababu wanaanza mtihani wakiwa wadogo sana. Kwa hivyo kuwasaidia watoto katika kujiandaa, kukaa nao, kuwasisitiza kile ambacho wanapewa na walimu, haya mambo yote ambayo yangeweza kuwasaidia watoto. Na sisi tutakuwa ni mfano na experience kwa watoto wengine ambao watafuata kufanya mitihani ya taifa kwa mabadiliko ya sera ya kitaifa.
The meeting is going to improve some issues that are good for pupils' welfare and their development at school. Horace Mbunda, FGA TV.
Thank you so much, Holiness Mbunda, for the reports. Roots and Shoots program experts visited at Fountain Gate Dodoma for the seminar. Junior Victor Kizito reports more.
Roots and Shoots experts had a great time with Fountain Gate Dodoma students during the seminar for animal welfare, as well explaining the reason behind establishment of Roots and Shoot program. Speaking with FGA TV, Madam Flower shared important tips discussed during the seminar.
My name's Flower Male. I'm a Roots and Shoots volunteer, also the coordinator for the Animal Welfare Education Project. So nimekuja kuwafundisha kuhusu, it's just an introduction of the project. So we have come to introduce the project, the Animal Welfare Project, and get to know what do the students know about it, and if they know anything about the Animal Welfare Project or anything concerning animal welfare. So we get to tell them some ABC about animal welfare, what is it, and how they can take part in taking care of the animals and ensuring the well-being of the animals. So we introduced the project, and it will last for several months up to February. So today we got to know the topics they'll be interested to learn in this project. Also, we have get to know the members who will participate, because we did a quick survey with some questionnaires to get to know their age range and different perspectives concerning this project. So we have gathered the information and we're going to sum up and come with an action plan of which we are going to implement the project with different activities involving visiting different areas, engaging and networking with other schools. Also, we'll have letter writing and different interactive sessions will be in this project.
Students were extremely happy after understanding important issues about Roots and Shoots program.
My name is Fahmi Bunaya Hamisi. I'm a Form 3 and I'm a member in Roots and Shooters in Fountain Gate Secondary School, Dodoma.
Today we were humbly visited by members from Roots and Shooters. We are thankfully that they gave us counseling and advices on joining Roots and Shooters and what are the importance of being a Roots and Shooter. First of all, they taught us on the importance of trees, how to plant trees, and also they gave us the importance of animals in our society, are the endangered species, also and what are the benefits of animals in our society. And we are supposed to give the same rights as human beings to other animals. We're supposed to care for the animals, other animals such as cats.
My name is Miknas Milan Boma Karuti. I am a Form 3 student from Fountain Gate Secondary, Dodoma. Today we were honorably visited by the Roots and Shoot programmers, and they gave us a good opportunity to get more knowledge concerned on the animal awareness project. Whereas I myself, I've really appreciated it, and I am really, really happy that I've got to gain the knowledge about this project, and I am one of the members from starting. I fully hearted appreciate the work of Roots and Shoot programming, because I believe that this is a very respectful project that will bring us a very sustainable community. So I would like to enforce all youth and other children and scholars like me who would like to join in Roots and Shoot, because I believe together we can.
Fountain Gate students always are in opportunity to gather knowledge beyond academic and sport matters. Reporting from Dodoma, Junior Kizito, FGA TV.
This news gives us a time to get a short break. When we come back, we will continue, but keep following us on social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FGA_TV.
Iliyopita ilifunika kinoma noma. Hii sasa kila mtu yuko tayari.
Huwa inafana sana. Yes.
Huwa tunafurahi kwa pamoja tukiwa na dada zetu na kaka zetu.
Ninaisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Naisubiri kwa hamu sana.
Nilijuta sana kuikosa iliyopita, lakini hii
Da! Nashindwa kuelezea kwa kweli.
Kila mtu kapania eh? Usiumize kichwa, kila unachokiwaza kitakuwepo.
Tumengoja siku ifike, tutakuwa na burudani nyingi sana. Kama mnavyojua, tutakuwa na burudani za kucheza, zipo burudani za kuigiza, zipo burudani za watoto kuimba, lakini pia zipo burudani za maigizo. Kwa hiyo tumengoja siku ifike vizuri, watoto waje kuonyesha vipaji vyao.
Wenyewe sasa wamepania hao mpaka basi.
Kwenye mahafali yangu, kwenye graduation yangu, nimewambia baba na mama wafika mapema sana siku hiyo.
Tulia, hiyo siku nitakuwa na furaha, nitakuwa na vibe kinoma noma.
Siku dada yangu alipomaliza shule nilimuonea wivu sana, ila huu ni muda wangu wa kujitamba, nitawakera.
Sasa umebaki wewe tu kujiandaa na mahafali ya darasa la 7 shule ya msingi na awali Fountain Gate Dodoma. Ah, unakosaje pati la kitajiri ndani ya Fountain Gate Arena Dodoma?
Dear viewer, we are back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Dira ya Wiki. This week on Dira ya Wiki, We will find out how students live at Fountain Gate Dodoma Secondary after finishing mid-term exams.
Welcome to the Week segment. As this week, we have prepared to you a recap of what is going on at Fountain Gate Dodoma Secondary School after their student managed to finish midterm exams. Mentally, students are just waiting the date for closing so as they can meet their beloved ones. Let's see currently what are they doing.
My name is Nurat Jumanne Said. I'm in Form 3C. After finish our closing examination, we started our interclasses starting from Form 1 until Form 3. Still, we are waiting to close our school at 28 August.
My name is Rahim Kasim Kangamika. Today I'm going to explain what we are doing after finishing examinations. After finishing examinations, we are just participating in competitions like football, football matches and other things. Also, we are preparing ourselves to go home and so on. Thank you.
Maybe this is difficultly week to manage students as they are not in academic routine. What guardians do to keep them busy a whole week?
Kwa majina naitwa Deogratias Maunye, ni mlezi wa shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Wakati huu wanafunzi wanapokuwa wamemaliza mitihani, tunakuwa na programu mbalimbali kwa sababu ya wanafunzi wetu ambao tuna shughuli mbalimbali wanazokuwa wanafanya wakati baada ya kumaliza mtihani masomo yao ya hii semester ya tatu. Kuna wanafunzi ambao wako kwenye program za kupika, wengine tunawafundisha ususi, wengine tunakuwa tunawafundisha kazi za mikono ambao ni pamoja na usafi wa mazingira, pamoja na kujitolea, kazi za kujitolea kama kazi za kijamii. Kwa hiyo nje ya masomo tunakuwa na vitu vingine ambavyo wanafunzi wetu wanakuwa wanafanya wakati wa kuelekea kufunga shule. Ndio hivyo unakuta wengine wako kwenye hizo activities za kupika, wengine wako kwenye haya mashindano ya michezo ya mpira wa miguu, kuna michezo ya volleyball ambao wanaendelea nayo wakati huu wa kuelekea kufunga shule.
Academic office had some efforts up to the finish of midterm exams. Currently, what teachers do so as to finalize the week ahead school closing date.
Kwa majina naitwa Oscar Ramadhani, mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Dodoma Sekondari. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema hapo awali wakati nahojiwa kipindi kilichopita kwamba vijana wetu wa kidato cha kwanza na cha tatu wataanza mitihani yao rasmi ya kufunga nusu muhula hii ya tatu. Mitihani hiyo vijana wameifanya vizuri kama nilivyosema kwamba tuliwaandaa, walimu waliwaandaa hao vijana wakawa wapo tayari kwa ajili ya mitihani hiyo. Nimshukuru Mungu, mitihani hiyo imefanyika kwa uzuri kabisa na imekamilika, na walimu baada ya kuwa wanafunzi wao wamemaliza mitihani wakajikita kwenye kuandaa kwa maana ya kusahihisha hiyo mitihani na kuandaa ripoti ambazo watoto tunapofunga wataenda nazo nyumbani. Nipende kuwashukuru sana wazazi, wamekuwa na sapoti kubwa sana juu ya vijana hawa pindi ambapo tunawahitaji na pindi ambapo inatakiwa wao waende nyumbani. Kwa baada ya mitihani hiyo, kama nilivyosema hapo, walimu wanaandaa ripoti kwa kusahihisha mitihani hiyo na kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anaenda nyumbani na ripoti ambayo atampelekea mzazi wake.
Students are not bored to wait school closing date as they are busy participating in different sports and eco activities. Thank you for your time. My name is Lujaina Dua Said. See you next week for the Dira ya Wiki segment. Thank you.
Thank you, Regina Said, for Dira ya Wiki segment. FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we will join with Abdurrahman Kondo for sport and entertainment news.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Faraja Daniel. Happy to be with FGA TV viewer on sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Welcome. St. Peter Claver had a sports tour at Fountain Gate School last week. Adrian Kamazima reports more.
St. Peter Claver Schools, located at Ihumwa, Dodoma, had a sports tour at Fountain Gate Dodoma Schools last week, whereby students participated in different sports. Speaking with FGA TV, students from both schools shared their feelings after participating in that sports tour.
Majina naitwa Brian Urasa, mwanafunzi kutokea Fountain Gate Sekondari. Leo katika siku ya leo shule ya St. Peter Claver imeweza kuja katika shule yetu na kushiriki bonanza ambayo imeweza kujihusisha katika elimu na michezo. Hiyo elimu na michezo, kati ya vitu ambavyo wameweza kushiriki pamoja nasi ni mechi ya basketball na football. Na pia kwa ushiriki wao tunawashukuru sana kwa wao kutembelea shule yetu, na pia tumeweza kujifunza vitu vingi, tumeweza kupata experience za kucheza mechi nyingi, na pia tumeweza kubadilishana mawazo ya kielimu, na pia tunazidi kuwakaribisha katika shule yetu tena kwa mara nyingine, mara nyingi wawezavyo.
Kwa majina naitwa Masudi Hassan Sadiki, ni mwanafunzi wa shule ya St. Peter Claver High School patikanao Ihumwa Dodoma. Siku ya leo tumekuja hapa Fountain Gate High School kwa ajili ya bonanza la michezo, na mimi nimekuja hapa kama mcheza basketball na pia nimejifunza mengi sana toka nimefika hapa. Cha kwanza, wanafunzi wa hapa wana team spirit, wana mafunzo, wana walimu wazuri ambao tunaona kiwango chao na tutuonyesha katika mechi ya leo. Kiukweli mimi kitu ambacho nimegain na ambacho nitaenda kutumia katika maisha yangu ya kikapu hata nikiwa nje ya shule ni kwamba nitajaribu sana kucheza mapungufu yale ambayo nimeona siku ya leo, ndio, na pia vyote vile vilivyofanyika leo nitajaribu kuviongelea kwa wanatimu wenzangu ili tuweze kuvitumia na tuweze kucheza vizuri zaidi na zaidi siku zinavyozidi kwenda katika career zetu za mpira wa kikapu.
Fountain Gate Schools offer a room for other schools to learn from them in various aspects, as the schools stand for knowledge, wisdom and talent. Adrian Michael Kamazima, FGA TV.
Thank you so much, Adrian Kamazima, for the report. Fountain Gate Dodoma Secondary School proceed with interclass competition. Abdul Wahid Zuru has more information.
It's the week after finishing midterm exams to non-candidate classes at Fountain Gate Dodoma Secondary School. The situation offers much time to students to participate in various sports competition at the school introduced interclass competition. Mr. Maunye is one of the competition committee members, sharing important details of the competition as well as the students express their readiness to compete.
Kwa majina naitwa Deogratias Maunye, ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Na lengo la mashindano haya ni mashindano ya utambulisho wa jezi. Tumekuwa na kila darasa limenunua jezi, kwa hiyo tumekuwa na utambulisho wa jezi. Kwa hiyo tumeona utambulisho wa jezi tufanye kila darasa lililonunua jezi lazima likutane na darasa lingine ili uwe ndio utambulisho wa jezi. Mashindano yalianza tarehe 21 ambayo yanatarajiwa kutamatika tarehe 29, ambao ni mashindano ambayo yanahusisha timu mbili, ambao form 1 watakuwa na ligi yao ambao watakuwa wana timu 4 A, B, C pamoja na D. Lakini pia kuna form 3 ambao wao wana mikondo mitatu ambao wanategemea kuchuana wao kwa wao A, B pamoja na C, ambao watakayempata mshindi atakuja kuchuana na mshindi wa hawa watoto huku chini wa form 1. Kwa hiyo mashindano yanaenda vizuri. Nje ya kutambulisha jezi, kikubwa ni kuwapa platform watoto wapate kucheza na kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia vipaji tunavyovifundisha mashuleni kwetu. Shuleni kwetu tunaamini katika vipaji.
Kwa hiyo tunalea na kukuza vipaji. Kwa hiyo tunaendelea pia kuangalia vipaji ambavyo vinapatikana katika shule yetu. Upande wa zawadi tumejipanga vizuri, nafikiri kutakuwepo na medali kwa washindi pamoja na kikombe. Na nafikiri nje ya hapo kutakuwepo na vyeti vya watu watakaofanya vizuri ambao watakuwa wamechaguliwa katika haya mashindano kwa kutambua mchango wao. Kwa tutakuwa na vyeti kwa mchezaji bora, golikipa bora na mchezaji bora wa mashindano namna hiyo.
Kwa majina naitwa Jadin Choba, nipo form 1B na tunashukuru tumeyapokea mashindano vizuri na tunashukuru walioandaa mashindano na tumejiandaa vizuri. Malengo yetu tuchukue ushindi na mimi nichukue mchezaji bora, nacheza nafasi namba 8 na tumejiandaa vizuri na tunataka tushinde haya mashindano na wachezaji wetu nao ni wazuri, tumefanya mazoezi na matarajio yetu kila mtu acheze na mwalimu wetu wa darasa naye ni mzuri. Hii mechi ya kwanza tushapata ushindi na tunatarajia Mwenyezi Mungu akijalia mechi zinazoendelea tuje tushinde. Hizi jezi zetu ametuletea mwalimu wetu, tunamshukuru. Na hizi jezi ubora wake ipo quality nzuri, hii ni material na hii ni jezi nyeusi haichafuki mapema na hii jezi ni nzuri na ubora wake ni mzuri na tunaipenda hizi jezi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Baraka Adam. Mimi ni mwanafunzi wa form 1 na haya mashindano tumeanza jana rasmi. Na kwa mashindano yetu yanaitwa Interclass Competition. Na sasa tunatarajia kuchukua ubingwa na pia tushinde. Na pia matarajio yetu makubwa sisi ni kuchukua ubingwa. Pia mimi kama mimi matarajio yangu kufika mbali na pia kujulikana na watu wengi. Pia kama hivi unavyoona jezi zetu, mwalimu wetu wa darasa kipendwa ametununulia. Kama unavyoona nzuri, quality yake ni nzuri. Asanteni sana.
The atmosphere is really attracting as every student is hungry to win something within this interclass competition. Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Thank you so much, Abdulwahid Zulu, for the report. And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Faraja Daniel. Thank you.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's recap news headlines. New People's Government leaders have announced last week at Fountain Dodoma. In the Dira ya Wiki, this week let's know how students live this week at Fountain Gate Dodoma Secondary School. In sports and entertainment, St. Peter had sports tour at Fountain Gate Dodoma Schools last week. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I am Faraja Daniel. Goodbye.
He, wametoka wapi hawa?
Mimi natokea Moshi.
Mimi natokea Mwanza.
Mimi natokea Zanzibar.
Mimi natokea Arusha.
Mimi natokea Singida.
Wamefuata nini hapa?
Matokeo yao yalinivutia sana.
Mimi nimekuja kukuza kipaji changu cha muziki.
Natamani kuwa mwanasayansi bora na hapa nitapata majibu.
Nimekuja kutimiza ndoto ya kuwa mwanasoka bora.
Aha, kumbe hata wewe unaweza kumsaidia mwanao akatimiza ndoto zake kwa kumleta shule ya Fountain Gate Dodoma. Hakuna asiyependa kitu kizuri bwana.